Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na tafakari yetu tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 3 kuanzia aya ya 14 hadi ya 21. Nyakati hizo ambazo Paulo analiandikia kanisa la Efeso, alikuwa gerezani na anasubiri kifo. Kifo hicho kwa sababu alimshuhudia Kristo kwa watu wote. Akiwa gerezani, Paulo haangalii vifungo vyake na kuanza kujutia na kufanya maombi, Mwenyezi Mungu nifungue katika vifungo hivi, bali anatumia muda huu kuweza kuliimarisha kanisa la Efeso ambayo ilikuwa inapita katika changamoto kubwa. Na katika hii sura ya 3 anawaimarisha Waefeso akiwaambia, nikiwa gerezani hapa nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake la Baba wote wa mbinguni na duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wake wa utukufu wake, mfanywe imara kwa nguvu na kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Paulo anakuja kutufundisha kitu kimoja katika safari ya maisha ya Ukristo, kwamba safari ya maisha ya Ukristo utapita katika nyakati ngumu ambazo utapita kwenye vifungo, utapita kwenye magonjwa, utapita katika swala zima la kila aina ya ubatili kwenye mwili. Ila Mkristo amepata bahati kubwa sana. Mkristo anaishi katika hali mbili. Anaishi katika mwili na pia anaishi katika roho. Katika mwili ndio unaitwa utu wa nje, na katika roho unaitwa utu wa ndani. Sasa ili uweze kuwa mshindi katika magumu mbalimbali yanayokuja kama katika hali za Paulo, lazima ufanywe imara katika utu wa ndani. Kwenye ule utu wa ndani ndipo ilipo roho, na kupitia utu wa ndani ndipo ambapo utaenda kufika mbinguni. Utu wa ndani haufi, lakini utu wa nje, mwili huu unaoza, unakufa. Kuna baadhi ya watu wapo wanaishi kwa maneno yao, matendo yao walikuwa wameyafanya mpaka sasa bado yanaishi, kwa sababu ya ule utu wao wa ndani bado unaishi katika swala zima la maisha yetu. Sasa katika hali ngumu ambazo unazopita ukiwa kwenye vifungo, ni kitu gani kitakachokupatia nguvu? Umefungwa, umeteswa, umeachwa, ndugu zako wote waliokuwa wanategemea wamekuacha, upo gerezani kama Paulo. Ni sehemu gani itakupatia nguvu? Ni kupitia utu wa ndani. Ndio hiyo inampatia nguvu Paulo katikati ya vifungo. Amewekwa minyororo, amefungwa, yeye haangalii ile minyororo kwamba ni kizuizi katika swala lazima kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bali kupitia utu wa ndani anapiga magoti akimwomba Mwenyezi Mungu, anakuwa na nguvu. Siku ya leo muombe Mwenyezi Mungu akujalie nguvu katika utu wako wa ndani. Yaani unavyopita katika magumu na majaribu mbalimbali ya mwili ambapo umeshindwa, utu wako wa ndani ukupelekee kusimama katika kusudi la Mwenyezi Mungu katikati ya matatizo. Na Paulo anasema kwamba Kristo ambaye ni nguvu yetu akae ndani ya mioyo yetu. Ninasali katika siku ya leo, katika magumu unayopitia, Kristo akae ndani yako, akae ndani ya utu wako, katika swala zima la maisha yako uweze kuwa na imani na baadaye uweze kuwa na umoja. Yaani katika maisha hayo ujengwe katika swala zima la shina la upendo. Ukiwa unaongozwa na utu wa ndani katika magumu, utawapenda wale ambao wamekutesa. Utakuwa na shina la upendo. Katika magumu utabakia katika hali ya utakatifu, kwa sababu unajua wazi kabisa kwamba duniani hapa si mahali petu, duniani hapa tunapita. Na katika hali hii ndipo basi sasa Paulo katika kuweza kumpigia Mwenyezi Mungu magoti anasema basi atukuzwe yeye Mwenyezi Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote ambayo tunaweza tukayaomba na yale ambayo tunaweza kuyawaza. Anasema kwamba atukuzwe naam katika kanisa na katika Kristo Yesu kwa vizazi vyote na milele na milele. Amina. Na Mwenyezi Mungu akubariki, udumu katika utu wa ndani na Kristo atukuzwe ndani mwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.